Mimi sasa nimeokoka tena.
Tena?
Nimerudia Mungu.
What happened uka backslide?
Nilivunjwa moyo na kanisa. Nilikuwa na kanisa mbili. Ikawa tuko kanisani lakini bado ni kama nahangaika, nimeuza gari, ninunue shamba, nijenge kanisa.
Yakavunja.
Nasikia niko na wito sana hapa Kathiani, na nyingine ilikuwa kule Kibwezi. Lakini sasa nashangaa mbona watu ambao Mungu ananiletea wote, aniletei hata matajiri, ananiletea maskini. Kama ni kutoa ni mimi nawatolea. Unapata wamama wanakuja wazee, mtu ambaye anasema ako na watoto lakini wanaishi town na wakujangi nyumbani, hana chakula, namnunulia chakula, nikaishiwa. Nakumbuka siku moja nilitoa sadaka ya shilingi 200 na niko na washirika 78. Tukienda kuhesabu sadaka ni 470 na kitu. Na 200 ni yangu. Kwa hivyo wao wakiwa 70 kitu wametoa tu 270 something.
278.
So ninafanya mahesabu, kagari kanakunywa mafuta, generator,
Generator.
We wakola.
stima.
Wafanyikazi.
Nikaona hizi ni jokes. Na wao wanataka mtu akuje ni wabaie mpaka unga wenye wanateseka, wengine mtu ambaye watoto wamefukuzwa shuleni.
So wewe umefungua kanisa ukijua ni biashara, sio?
Si mambo na biashara, lakini hata hivyo kanisa ni vizuri tukitoa, kwa sababu maandiko yanasema kana kwamba na watumishi watala pale kwa madhabahu. Ni vizuri ukienda kanisani uende na kitu kizuri tu.
Mwisho Mombasa?
Sasa mji wa
Sana
Sehemu gani?
raha.
nimeishi miaka 7.
Miaka ngapi? Miaka ngapi?
7.
Miaka 7. Sehemu gani?
Nimekaa Mikindani, nikatembelea Bamburi kidogo, lakini nikaja kumalizia pale kwa Wakamba Changamwe.
Ah. Changamwe.
Oh, hujafika Nyali.
Nyali ni maybe nikienda kuogelea.
Alipita Bamburi nyuma.
Mambo ya Nyali si yake.
Kabisa.
Sasa sisi ndo wa Nyali sisi.
Naona.
Ndo sisi.
Lakini ulikuja Nyali Beach kidogo ulipitia.
Niliona kabisa. Ila siogeleagi.
Ila
Maji
Oh.
wanyali huko ila.
nacheza na yale ya karai, ya karai peke yake.
Ya Karai peke yake.
Ala. So Masekete unajulikana kama mwanamuziki wa nyimbo za dini. Ila tu jamani, mdomo wako maneno machafu nayo sana kinywani.
Si mengi machafu, wanaweza kufikiria machafu lakini unapata ni misemo aliyokuwa anatumia nyanyangu marehemu. Kikamba ndicho cha ndani sana.
So unajua Kikamba kabisa kimekita kabisa.
Kile mpaka cha ndani.
Kuna cha nje.
Unapata kuna hiki cha juu juu tu etezilia.
Na kitu anasemaje hiyo?
Etubulia hii ya.
Na Mwingi?
Hiyo ni ya Mwingi sasa.
Na ya Machakos?
Kana ukifika hapa Kitui, ukifika hapa Kitui town kidogo, badala waseme sufuria kama watu wa Mwingi, unasikia ni watie mindano.
Ya Machakos.
Mindano ni?
Mindano yani ni hiyo sufuria tu bado. Ni watie mindano, ni watie kuwa. Hivyo sasa.
Lakini ya Machakos ndio neutral.
Ya Machakos imechungwa.
Yetu ndio ya kawaida.
Abdalla Masekete.
Wanaume sasa.
Abdalla Masekete.
Masekete tai, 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 tai.
Oh. Oh. So we una familia?
Nina familia, nina mke na watoto.
KDQ.
Watu wangapi?
Niko na watoto wawili.
Okay.
Wenye wako kwa nyumba saa hizi.
Kwani ulikuwa wapi?
Yaani nimewaacha kwa nyumba hata sasa.
Okay. Umri gani?
Kuna wa nje kwani?
Namaanisha yani niko na watoto kwa nyumba.
Hamjaipata hiyo.
Nimeacha wawili.
Oh.
Mke wangu yu pale KDQ. Madam mtoto shidia shidia, mtoto henyo henyo, gwadu gwadu. Na mtoto ameiva, mtoto wa Kiswahili, Mtoto mguu boxi, mguu ambao unapendwa.
Ah? Oh.
Mtoto rangi chokoleti.
So hivi hivi.
Nilipita na wapi Mombasa?
Kabisa.
Ah, Mswahili?
Kabisa, pale nakandwa kila kuchao. Yaani maisha naonyeshwa.
We.
Nadekezwa.
Ehe.
Mpaka saa zingine nasahau. Naona hata nimechelewa.
Oh, mapenzi.
Ulikuwa wadekezwa.
Nimelala late jamani. Ame wangu jamani. Si hata mtoto atapiga kelele jamani. Ama nimlalishe kwa ile room nyingine. Ah, utapigia babako kelele. Mwache. Acha apumzike. Wangegomu. Nimekatizwa tamaa na wanawake sana. Sana kitambo nikuja kupata mtu ambaye anaelewa hisia zangu, anaenda na flows zangu. Ai, nimechezwa vizuri. Kwanza nimechezwa.
Gani usahau kabisa?
Kile siwezi sahau kabisa kutoka kwa mwanamke ni kumuonyesha beshte yangu na baadaye kwenda kumpata kwa beshte yangu.
No.
Na kila siku mnaongea tu, anakwambia niko poa babe.
Nitakuja next week, lakini ako tu kwa area mahali upo tu.
We,
Kwa area code.
Yeah, hiyo ilikuwa ni
ulifanyaje? Ulijuaje vipi?
unaweza tu sense. Unasikia tu it's like mbona nikipigia once I call my babe hataki kupokea video call na tunaongeana na video sometimes. Saa zingine tukichat anataka nilale mapema na hatulalangi mapema. Si mimi namwambia good night, ni yeye anataka aniambie good night hapa saa mbili, saa mbili.
Saa 2.
Imagine, babe utalala poa, aki nasikia siko poa. Kesho hivyo hivyo, hauko poa kila siku. Na hizo siku zingine tunaongeaga mpaka hata saa 6. So na nikawa na sense kidogo. Kana nikampata yeye ndio huyu. Akashtuka jamaa akashtuka.
Umevaa t-shirt kubwa.
Hata yupo tu amevaa ka dress ambako nilibai mwenyewe.
Pesa yako.
Pesa za kwangu. But ikawa imeniuma. Nikapitia mahali ninunue dawa ninywe nikufe.
Ala.
Ya, kwa sababu sasa umependa mtu amekutendea, hauna mtu mwingine, haujui kucheza, hujui kuanya. Mimi ni fala, nilikuwa mshamba kabisa.
Oh, siku hizi unaanza kuhanya.
Siwezi anya. Siwezi anya.
Unasikia hapo ametumia ngeli ya nilikuwa.
Nilikuwa mshamba that time kwa sababu
Au unaweza kuanya?
Singe.
Na sasa hivi
singeweza kuanya.
Unaweza ukaanya sasa hivi.
Ila
Sasa hivi siwezi nikaanya kwa sababu gani? Niko na mke.
Oh, KDQ.
Ukiwa na mke huwezi anya.
Lakini demu yako hakufanya makosa. Demu yako alienda kwa chali yake.
Kwani mimi nilikuwa gunia?
Alienda tu kwa chali yake.
Kenye kiliniuma zaidi kikafanya yani nisikie yani sina maana, ni time nilipigia mamake simu nikamwambia unajua fulani ameniacha, nimempata na mwanaume, badala ya kunipa yale maneno ya kunipa motisha, kunipa morale ama ya kuniponya moyo wangu, aliniambia ai kethanga nyano ukwatie mume kana nake. Kauliza mama, unaweza niambia hivi? Akaniambia, kama yeye ameona ameshapata bwana, wewe achana na yeye.
We
Yaani nilisikia kitu kimenikata hiyo roho.
ai, we.
Na alikuwa anajua ndo mume.
Yaani mpaka kwao najulikana, majirani wananijua.
Ulikuwa umetoa mahari? Ulikuwa umetoa mahari?
Una miaka mingapi kipindi hicho?
Nilikuwa na 20 something. Na kuna kingine pia kalinitonesha kitambo nikuja kupata huyu.
Kutone?
Kutoneshwa.
Kunitonesha kidonda tena. Kitau ki kinabo, ki kinawia.
Tuko Radio Jambo.
Na indi kinyuka indi kiikolwa ingi kiyumwa ngosi kiboiye.
Kolwa, kolwa. We, nitajua Kikamba leo.
Pewo inakuanga uchungu sana.
Okay.
So hako nako pia akalifanya hivyo hivyo. Kwanza hiyo nilikuwa na yeye nimepiga simu mpaka kwao nikapanga wazee. Hata huyu nimekuja naye alikuwa aende. Ikawa tunaenda kama Saturday. Na yeye dem nikapigiwa simu na best yake akaniambia, "Ai, kwani uko area? Wapi? Huku Nyayo. Hapa hapa Nairobi." Na mimi sijui Nyayo. Huku Nyayo. Ai, hapana, niko Kibwezi. That time nilikuwa Kibwezi. Ambia niko Kibwezi. Na maana nimeona demu wako hapo mazee na fulani. Nipigia demu mwenyewe nikamuuliza, "Babe uko wapi?"
Uko?
Mimi niko home, hata niko town, niko hapa town ya kwetu, nimetumwa na madhe, nataka kuchukua vitu nipeleke dukani kwetu. Alafu unajua nyanya anakusubiri Saturday, alafu madhe atakam, dad ndiye yani kakawa kako na tu maneno twingi.
Radio.
Nikamwambia relax mama. Hauko home. Uko mahali fulani. Akashtuka akakata simu. Nikampigia tena. Yaani nakumbukanga nilipiga simu huyo jamaa akachukua akaniambia tuko hapa.
Tuko?
Tuko hapa. Sasa hiyo hujui Nyayo.
Lakini tuko
Tuko hapa. So nikaongelesha yule demu nikamwambia, babe njoo. Tukutanie mahali fulani. Nikatoka Kibwezi nikapandia Nairobi nikakuja Pipe. Nikiwa Pipeline hapa saa 9 za usiku. Demu akaniambia, sasa mimi nimefungiwa kwa room, hata huyu jamaa amefanya kulewa sana, amelala but hatujafanya kitu. Nitatokaje kwa gate na mimi sasa mimi sina funguo za gate. Hizi my estate, my estate. Jamaa alikuwa ni kama amenunua nyumba. Nikamwambia sasa itabidi ugonjeke. Kuanzia saa hii gonjeka, hata jimwagilie maji. Ndio akikuangalia hivi ajue wewe utaaga na hakuna mwanaume atataka kukufia kwake. Dema aka act movie. Kafunguliwa kabisa akatoka. I remember ilikuwa ni siku yangu ya birthday. Mwezi wa 11 hivyo. Nikashangaa, unanicheza siku yangu ya birthday? Yaani hii itakaa aje? Nikasherehekea bashi yangu tu hapo Pipeline wewe.
Na yeye.
Na mabeshte.
Akamba na pipeline.
Nikaita mabeshte wote wasanii wenye wamejaa hapo Pipeline. Tukasherehekea vizuri. Madem tukakata keki vizuri. But venye tuliikata tu mta. Nikamwambia nenda home. Ambia madhe bado tunakuja saa tu. Kuenda kwao, mambo ya kuoana, mambo ya nini.
Ikanitoka kabisa, nikasema huyu kama ananiacha nikiwa hai na sijakufa na nikifa ama hata nigonjeke kidogo niwe
Ukikufa
Tarudi Nyayo.
siwezi jipanguza, Hata ataenda Nyayo, ataenda Kawangware, ataniacha pabaya.
Atakuwa busy sana.
So mapenzi mimi kuna mahali yameniacha,
Utaki tena.
Sitaki tena.
Ulishika milioni yako ya kwanza lini?
Nilitumia nini
Your first million.
2015 wakati niliimba wimbo wa High Five.
Wow. So kwa hivyo saizi kuna millions enough, eh?
Ama Chondo Mwita. Sasa sina millions. Hai, familia ina meza.
Nicholas, what's your love story? Painful kama yake.
Mimi?
Yeah. Ushatendwa?
Ah, nishaigongewa na lecturer.
Oh.
Eh? Nikaenda nika confront yule mwalimu. Na Kioko, hii ni mambo ya wanaume. Mwanamke akikuacha amekuacha.
We.
Nakwambia wa kwanza mimi Kioko venye niliwapata na huyo jamaa. Kwanza nilipata message kwa hiyo simu, huyo dema anamuuliza, sasa na chali yangu akijua. Jamaa anamwambia nitamtandika.
Mimi niligongewa na lecturer.
Mungu awasaidie.
Na huyu lecturer ananifunza kwa class.
Siwezi wasema ninawafungua.
Hakukufailisha?
Anifailishe ni mimi ni bright student.
Ehe, Ricky B, usifikiri tutakuacha. Yako ni gani?
Sina story kwa leo.
Hauna ex.
Kana ex.
Hauna ex.
Sina story kwa leo.
Hauna ex. Anakusikiliza ama ex wako bado ni ex wako.
Anaongea na ex basi.
Sina story kwa leo.
Kama una story.
Acha kuharibu ndoa yenyewe. Ako na mtoto wa miezi 2.
Sina story mimi kwa leo.
Oh, tunasikizwa.
Hapana, kama ex wako si ex wako, unafaa kusema ex wako ni nani?
KDQ means what?
Yaani gari za KDQ ukiziangalia zote ambazo zilitoka wakati wa KDQ ni gari nzuri tu hata wa sasa.
Oh, oh, ni number plate. I thought kuna hidden meaning.
Ni gari nzuri sana.
Okay.
Anakuelezea?
Kuna hidden tu.
Okay.
Sasa ni nzuri sana tu. Umbo la mbele, umbo la nyuma, hazina mgurumo mbaya.
Shape la Coca-Cola.
Yaani shape nzuri tu.
Pia number plate yenyewe tamu.
Kabisa. Hiyo ya KDQ. Hata ukitembea tu ukiangalia magari ya KDQ. Sasa huyu mrembo wangu namfananisha na KDQ mazee. Hata kuzeeka haizeeki.
Ni KDQ.
Yaani huyu dada ni KDQ.
Sasa hilo ilikuwa kwa maneno yako ya mwisho.
Neno la mwisho nitawaambia nawapenda. Na pia niwaambia nashukuru kwa kunishika mkono, kwa kuwa na mimi katika mitandao.